Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum biihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa tumeingia katika kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hili la asaf, tuona ile nguvu ambayo kwamba sasa hivi natakiwa watu wakimbilie sana katika kujifunga na dini na tuzidi misikitini. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiacha haswa majumba yake, akaacha kila kitu chake kwa sababu ya msikiti tu, haswa katika hili kumi ambapo kwamba la mwisho. Jana tulizungumza masala ambayo kwamba ya kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamtaja sahaba mmoja tu ambaye kwamba ni Zaid bin Haritha, mapenzi alionayo ambayo alikuwa hali ya juu alionayo juu ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akimpenda kihakika. Na kifo chake alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam alilia sana, alilia ile mpaka masahaba wakamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hakuja kuona ukawa ukalia ukahuzunika kama kifo cha huyu ama kama Zaid bin Haritha. Kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema sema firaqul habib li habibihi, ni kule kuondokewa na mpenzi kwa mpenzi wake, yani kwa maana mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtia katika mapenzi, na Mtume mwenyewe asema almaru ma man ahabba, mtu ni pamoja na yule ampendaye. Na Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kama alivyokuwa akisema kwamba amenukuliwa na mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim Jauzia, akasema wale ambao kwamba mpendao mtu wanajifakhiri kwa yule ambao kwamba wanampenda. Almuhibbuna yaftakhiruna bidhikri man yuhibbunahu, kule kutajwa tu, kutajwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona watu wanakuwa na mapenzi. Akitajwa mtu ambaye kwamba mpendao, utaona na wa huwa mimma yadullu ala quwwati almahabba, yale mapenzi haswa utayatambua kwa yule mpendao, na hiyo ni dalili ya wazi hapo kwamba ni nguvu ya wale ambao kama wapenzi. Na utaona kama Imam Malik rahimahullah asema Abu Mus'ab rahimahullah, kana Malik la yuhaddithu illa wa huwa ala taharatin ijlalan bil hadith. Hadithi tu za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, namna ambapo kwamba Imam Malik alipokuwa akimtukuza Mtume sallallahu alaihi wasallama na akimpenda Mtume, yale maneno yake tu ilikuwa heshima yake alikipa daraja hali ya juu. Wacha kule ambapo kwamba yeye mwenyewe hakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali amemuona usingizini. Mwenyewe alikuwa akisema ma bitu yawman au ma bitu lailatan illa raaitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Imam Malik huyu asema haikunipitia mimi usiku wowote au siku yoyote isipokuwa mimi nimemuota Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani yale mapenzi imefika kiwango kama hicho, asema haijanipitia mimi usiku nikawa nimelala akawa hakumuota Mtume sallallahu, yani mapenzi yamefika hadi hiyo alionao na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye mapenzi yake juu ya umma huu mwenyewe alikuwa kana kauli akisema, waditu anni qad raaitu ikhwanana, natamani mwenyewe Mtume nyakati hizo anatutamani sisi ambao kwamba hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema waditu anni qad raaitu ikhwanana, natamani mimi ningewaona ndugu zangu mimi. Masahaba walipoona kauli hiyo kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatamani awaone ama kwamba wale ndugu zake, Wakamwambia Mtume, ya Rasulullah, alasna ikhwanak, sisi ni kina nani kwani? Sisi sio ndugu zako? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu akamwambia, bal antum ashabi, nyinyi masahaba zangu, wa ikhwani, na ndugu zangu mimi, alladhina lam yatu ba'd, ni wale ambao kwamba hawajakuja bado, watakaokuja hao ndio ndugu zangu mimi. Wa ana faratahum ala alhaudh, na mimi nawasubiri huko kwenye ile birika yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na dalili ambayo kwamba ya kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam atamani na atungoja katika ile birika lake. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa alama zao zipi? Asema alama zao ni udhu, ni udhu. Sasa leo utaona kuna baadhi wengine wamelala, hawakuinuka kutawadha na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema dalili ambayo kwamba ya watu hao utaona ni ule udhu wao ndio sababu kubwa ambayo kwamba ya kwenda kukutana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atuambia shair Al-Qadhi Al-Iyadhi, wa mimma zadani sharafan wa tihan wa kitu bi akhmusin ata'u thuriya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa ansayarta ahmada linabiyya. Hayo mapenzi walionao ambao kwamba mabwana kama hawa, asema ile tu mimi kunifanya kuwa mimi mtume wangu mimi, amwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ile wewe kunifanya mimi umma huu mtume wangu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni sharafu kwangu mimi, ni dalili moja kubwa sana. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam asema tuba liman wa anna rajula, kuna bwana mmoja alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuba liman raaka wa amana bika, ni furaha iliyoje kwa yule ambaye kwamba aliokuona wewe, yani masahaba wamemwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa amana bika, na wakakuamini wewe. Hii ni furaha kubwa ya watu kama hawa ambao kwamba waliomuona Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha nao wakamwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema tuba liman raani wa amana bi, furaha ni furaha kubwa, ni fakhri kubwa wale ambao kwamba walioniona mimi, wa amana bi. Kisha akasema thumma tuba thumma tuba thumma tuba, mara tatu akaikariri Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema liman amana bi, kwa wale ambao kwamba, kwa yule ambaye kwamba mwenye kuniamini mimi, wala yarani, wala hakuniona mimi. Yaani kwa maana sisi tumekuja zetu msikitini hapa wala hatukumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini tumemkubali na tumeamini. Faqala rajul, bwana mmoja akamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, wama tuba, hiyo tuba nini haswa? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema shajaratun fil janna, ni mti ambao kwamba uko peponi huo, masiratun mi'ata sana, ambao kwamba ni mwendo ambao kwamba hilo ambao kwamba miaka 100, miaka 100, mti tu huo mmoja tu, mbali mti wa pili, na yote itakuwa ni yako wewe, kwa sababu umemwamini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na wala hukumuona na ukamkubali Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana Mtume akakariri mara tatu, thumma tuba thumma tuba thumma tuba liman amana bi, kwa yule ambaye kwamba mwenye kuniamini mimi, walam yarani, wala hakuniona mimi. Tutarejea kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yeye kama ambapo kwamba alivyosema mwenyewe kuwa mbora wenu ni yule ambaye kwamba mwenye kumpenda Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafuata. Aula nnasi bi yauma alqiyama aktharuhum alayya salatan inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم عافنا وطف بنا واحفظنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك وعلينا وعلى كافة المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.